Ni siku nyingine tena ambayo nimepita pita na nimeishia katika gereza hili la Kamiti ambapo nimekuta ndugu yangu ambaye nitazungumza naye. Unajua nimekuwa nikipita pita tu na kila nikipita nampata mmoja ninazungumza naye, anatupa stori yake, tunajifunza mawili matatu. Basi leo hii nimempata ndugu yangu anaitwa Samuel katika gereza hili la Kamiti. Karibu rasmi kwenye makala haya ya TrueStory. Mie ni MelodySinzore. Karibu sana dadi.
Naam.
Habari ya leo?
Mzuri sana. Kwa majina ni Samuel Nyeyemi Omare, niko na miaka 52 sasa ya kusaliwa. Kwetu ni nyumbani ni Kisii, mahala ambapo panaitwa Gucha District. Katika stori yangu ni kwamba ilikuwa mwaka wa 1999 mwezi wa 5 hapo, wakati tulifanya uhalifu mahala ambapo panajulikana Nyali Estate hapa Nairobi, ikiwa nakaa na jamii yangu, ndugu zangu zote, mke wangu na watoto. Basi nilishikwa wakati huo, alafu nikaingizwa moja kwa moja police station ya Gigiri Police Station, nikaletwa mpaka gereza la Kamiti. Nikafanya kesi mwaka wa 2021, natumai nilihukumiwa kifungo cha kifo. Nikakaa kutoka wakati huo humu ndani, nikapigwa transfer, nikapelekwa Naivasha, nikakaa Naivasha, kisha nikarudi hapa rufani ya High Court. High Court wakasema nastahili kuendelea kufa. Mwaka wa 2002 Oktoba pili ikasema kwamba niendelee kunyongwa. Basi nikakaa, nikapigwa transfer, nikasafirishwa jela mingi tu, Shimo la Tewa, Manyani, nikapelekwa Kibos, Kodiaga, nikarudi Naivasha. Kiwa Naivasha, hiyo ni mwaka wa 2003. Tukaanza imani ya Waadventista wa Sabato. Tukawa sisi ndio kama pioneer pale, tukafuata washirika, tukaanza, tukaendelea, tukaandika ombi tuweze kupewa walimu wa kanisa, tukapewa. Sasa tukaanza kusunguka, nikawa nasunguka, nikapelekwa Kodiaga, tukajenga kanisa la kwanza Kodiaga la Waadventista wa Sabato. Nikatolewa huko nikapelekwa Eldoret, kutoka Eldoret nikaletwa hapa. Huo ni mwaka wa 2006-7, 2019 nikaandika barua kwa mahakama waweze kuniangalilia kama wanaweza nibadilishia kifungo ili niweze kupata nafasi na fursa ya kurudi nyumbani kuona jamii.
Umetuelezea hayo yote lakini wala haukutuambia uhalifu ulikuwa upi. Kwa hiyo tunarudi kule nyuma. Ulifanya nini?
Ilikuwa ni wizi wa kutumia mabavu. Tuliambiwa kwamba kuna Wahindi walikuwa wanasafirisha pesa kutoka Central Bank wakileta kwa makazi yao. Alikuwa yeye ni neurosurgeon. Kwa bahati mbaya wakati tulikuwa tunaingia, mwizi mmoja ambaye ni mwenzangu alipiga mlango risasi, kupiga mlango risasi moja kwa moja ikapata huyo mlalamishi kwa mkono. Mkono ukavunjika. Tuliingia mle ndani tukachukua, tulikuwa tumeambiwa ni pesa mingi, kumbe hakuna pesa. Tukapata 1,100,000. Tulikuwa mimi, mshukiwa wa pili na mshukiwa wa tatu. Hao wote wameaga dunia wakiwa hapa ndani. Mimi tu ndio nimesalia.
Mlikuwa ni kundi ambalo mlikuwa kazi yenu ni wizi ama ilikuwa ni marafiki? Ilikuwa ni mara ya kwanza ama ni kitu mlikuwa mmezoea?
Ni marafiki tu, hata hiyo ilikuwa tu ni wizi wa kwanza.
Ulikuwa ndo wizi wa kwanza?
Ni wizi wa kwanza huo.
Ha?
Kwa sababu kama ni bunduki mtu huyo mshukiwa wa kwanza, yeye ndiye alienda kukodi bunduki Dandora huko mahali bunduki ilikuwa inakodiwa. Ndio tukaenda. Ilikuwa tu ni aina ya Colt 45. Ilikuwa tu ni moja ndio ilitumika.
Kwa hiyo mlikuwa hamjawahi kuiba siku nyingine?
Hatujawahi iba kwa siku zingine. Ilikuwa tu ni siku hiyo, na huyo ndiye alifundishwa tu na ule mwenye kumkodisha akafanya hiyo sarakasi. Hii ilikuwa ni inside job. Huyu first accused, dada yake ndiye alikuwa anafanya kazi ya umedi kwa hiyo boma. Ndiye akapeana hiyo leakage kwamba kuna pesa zinakuja hivi na hii. Sasa ilikuwa hiyo kazi ilikuwa ni yao, huyo ndugu na dada yake. Sisi tulikuwa tumekuja tu kufacilitate tupate kitu pia, unaona.
Mpate kitu pia.
Haikuwa kwa mpango wetu. Ni jambo lilitokea tu ghafla ambao unaona limenicost. At least saa hii ni this is my 23rd year nikiwa hapa jela.
Out of nowhere, hakuna siku nyingine uliwahi kuiba kwingine?
Out of nowhere. Hakuna sijawahi iba mahali pengine. Hawa jamaa mimi nilikuwa najukuanga these contracts za kupaka rangi manyumba. Nilikuwa na reside mahali inaitwa Gigiri. So wazazi wangu walikuwa wanaishi hapo. Sasa tulikuwa tunaishi hapo na hao wakiwa vijana. Mimi mwenyewe nimesomea shule hii ya Karura SDA ya 70 Day. Hata watoto wangu wamesomea tu hapo.
Mimi nimelelewa kwa kanisa. I don't know what happened. Nilikuwa nasaidika sana kwa sababu nilikuwa nachukua contract naandika watu. So wakati walikuja wakani intoxicate na hayo maneno kwamba kuna some 48 million ambayo tunaenda at least kitu kama 1 hour's time na tumemaliza tumepata pesa. Then my mind ikachange drastically. So hiyo ndio ilinicost mpaka sasa hivi.
Walikuambia ngapi?
48 million. Pesa zilikuwa zinatoka usiku, inatoka bank, zinapitishwa building moja iko pale opposite hapo Fig Tree inaitwa Trisho Towers hapo juu. Sasa wanapeleka hizo pesa hapo Hare Krishna, hiyo iko hapo next to museum hapo. Hiyo ni ya Wahindi. Hapo ndio zilikuwa zinaenda zinaombewa alafu zinapelekwa kwa nyumba. Hiyo ndio hadithi ambayo ilinivutia kwa sababu ni kwa nyumba na pesa ziko na mimi siendi kuchoka.
Sasa wale wawili wamekuita, wamekwambia njoo hapa kuna deal.
Wakasema wewe hata hakuna kitu unaenda kufanya, wewe unaona unasimama tu pale nje tuangalilie. Kwa sababu hiyo area those time kulikuwa na mabalozi wa Norway na Belgium. So mimi nikaona kumbe ni kazi rahisi. Sasa kazi rahisi unaona imenicost all this much.
Mmekuja kwanza kabla ingie ndio mtime ama mlikuja?
Yeah. Time ilikuwa ni usiku kitu kama sana saa 6 saa 7 something of that time. Wao walikuwa maneuver kwa sababu hiyo maid alikuwa amechukua hiyo funguo zote amepea hawa. Tayari yeye alikuwa ametoa duplicate akapea hawa spare key. Si wale mwenyewe ako na funguo. Hii zingine kuanzia kwa gate mpaka wapi tuko nazo zote. Sasa walikuja wale wamelala ni kufungua mlango na kuingia. Tulikuta mtu mwenyewe kwa bedroom yake. Na yeye alikuwa na pistol magnum nafikiri. Akapiga na yeye hiyo lock ya mlango. Sasa alipopiga kule akaona ala kumbe huyo amejiami. Na yeye akapiga marisasi mbili. Moja nilipata huyo kwa mkono. Na tulipoingia nikamwambia hapana, usipige risasi nyingine, usijaribu kupiga mtu. Sisi tumekuja hapa tujakuja kuua mtu, tumekuja hapa tupate pesa. Kama hakuna pesa sisi twende. Ndio bibi yake akatoka akasema please, akanipembeleza bibi yake akaniambia tafadhali msitupige, pesa tutawapatia. Wakachukua cash ambazo zilikuwa hapo na grandmother yao huyo, ndio tukatoka, tukaingia kwa gari tukaondoka.
Mko mmekuja na gari yenu.
Gari ya mwenyewe hapo.
Mkaingia kwa gari yake.
Si alipeana kifunguo na huyu maid ndiye aliendesha hiyo gari. Maid ndiye alikuwa dereva. Ndio kama yeye ndiye anatutoa kwa nini kwa scene of crime. Tumeondoka. Sasa shida ilitokea baada ya 1 week. Si ati watu tulishikwa hapo. 1 week.
Maid alidrive akawapeleka wapi?
Alitupeleka tukaenda paka mahali inaitwa Gringos. Kuna ka hoteli kalikuwa ko pale Runda. Ukipika kona hivi ukienda kama unaenda Ruaka, kuna ka hoteli kalikuwa hapo kalikuwa inaitwa Gringos. By then hapo ndio tulienda tukagawanyia hizo pesa. Baada ya kugawanya kila mtu akafanya nini, wao wakarudi upande ya kwenda Gachie kwa sababu walikuwa wanakaa Karura Kanyongo na mimi nilikuwa nakaa wapi? Nilikuwa nakaa hapo Ruaka.
Ukatoka na ngapi?
430K.
Kila mtu 430.
Kwa sababu si hao wanajua ni wawili na mimi na huyo jamaa aliniita ni wawili, hao ni watu wanne. Nikaondoka. Huyu mmoja ndiye alienda kutumia pesa zake huko Carnifo Florida. Akashikwa, akapigwa, kupigwa, akaongozana mpaka nikakuja kushikwa after 2 weeks. Kama angeongozana mimi singepatikana kwa sababu mimi sikuwa najulikana. Si yeye ndiye alijulikana, yeye ndiye anajulikana, huyo maid ndiye alijulikana. Sasa yeye aliposhikwa aliguzaguzwa akapeana ndugu yake, ndugu yake akafuatwa akajulikana mali yako, akashikwa, akaongozana.
Wa kwanza kushikwa alikuwa ni maid. Yeye akapeana ndugu yake.
Akapeana ndugu yake. Ndugu yake akapeana huyo jamaa mwingine.
Ndugu yake naye hakunyamaza. Akapeana ule jamaa mwingine.
Kupeana huyo jamaa mwingine, huyo jamaa mwingine naye akanipeana.
Ah, nyote mkaishia ndani hivyo.
Sasa story ikaisha hivyo. Mimi sikuwa najua kwamba kuna robbery stroke tu. Sikuwa najua. I was quite very ignorant. Nilikuja kujulia wakati ambao nimefinywa vidole, nimeambiwa stroke tu.
Stroke 2 ni gani?
Kuambia robbery with violence.
Robbery with violence.
Ndio wanasema ndio stroke tu. Yaani umetumia mabavu. Na hukumu yake ni kifo. So wakati ambapo sasa nimeingia huku ndani, hii remand yangu hapa ndio ilikuwa remand yangu.
Hapa Kamiti.
Nikaanza kuelezewa, oh, sasa hapa wewe usifikirie unatoka asubuhi ama unatoka kesho. So relax, relax, hapa umefika. Wewe sasa usianze kupiga hesabu ya kutoka kwa hii mlango. Na sasa mimi my conscience inanihukumu kweli nimefanya, I'm guilty. That guilty conscience bado ilikuwa inanisumbua. Sababu nashindwa hata mahakamani nitaenda kuambia nini. Mimi nilipoenda niliwaambia mimi nilitenda. Wakaniambia hapana, enda upimwe akili. Nikaenda nikapimwa akili, ikapatikana niko sawa. Nikasema haya, anza kufanya kesi. Tukaanza kufanya kesi. Mwisho silitunyonga kwa sababu ya a lot of stress. Mmoja akawa paralyzed, akakufa.
Akakufia Naivasha. Tukakaa nikarudi hapa nikapata huyo mwingine naye ugonjwa ilimlemea naye akaenda. So nikabaki.
Mlikuwa wanne na ule dada?
Ule dada aliwachiliwa kwa nini law court. Ikasemekana yeye hakuonekana vizuri kwa scene of crime.